Alafu the following week sasa ndo akadecide, akaniambia kuja uone at least kwenye nakaa. So tukaenda, nikaona alikuwa na roommate, walikuwa wamehostiana. Yeah, so that night nikachelewa. Tukaenda, okay, walikuwa na shoot, kulikuwa na shoot inaendelea usiku na mdem fulani walikuwa na shoot naye content na Bilingote. So akaniambia unaweza penda kumeet Bilingote na kina Kita Tres na Captain Apoko. Captain Apoko ni ule pia anakuanga comedian. Nikasema eh. So ndo sasa tukaendanga tukashoot shoot the following day. Sasa nikachelewa kwenda, sasa tukaendanga tukalala kwake, but hatukufanya kitu.
Mambo ni mingi. Wagwan. Ulichelewa shoot eh?
Hapana.
Kwambia sasa hii ni late. Kuliko kuenda si tuende tu dozi kwangu.
Tulikuwa tume so hiyo time tulienda kushoot tulikesha. So huyo jamaa anaitwa Bilingote alikuwa celeb kutuliko na alikuwa na tu endorsement. So alikuwa na do kanunua pombe. So watu wakakunywa, so ni kama tulikesha. Mimi na yeye hatukunywangi. So sisi tulikuwa tu macho. Then sasa si unajua ni kasingle room ka comrade, ni kitanda ni moja mkombogia mtu 10. Unaona? So wengine wanalala chini kwa floor nini, watano huko kwa bed. So hatukudoze. Wenye walilewa walidoze, but sisi hatukudoze. So time kulikaribia usiku, saa unajua place hiyo building ilikuwa, tungetoka usiku, security kwangi poa. Tunaweza pigishwa nduru. Na kitu ingine singempeleka mahali nilikuwa nakaa juu nilikuwa na roommate, tulikuwa tunakaa double room, tulikuwa wawili, tulikuwa watatu.
What do you mean double room?
Double room, double room as in double room. Room mbili zimeshikana hapo nyumbani.
Oh, hiyo ndo double room. Ati room mbili zimeshikana.
So ni kama hii gawanyisho hivi, then kuna kamlango pale, then sasa main entrance. So haina choo ndani, choo ni za nje, bafu nje. So ni kama single mbili tu zimepiganishwa once. So singempeleka huko, tulikuwa na roommates. Then unajua huko tulikuwa na rules. Nyumba ni ya kulala usiku, so huwezi leta mtu sleepover. So ikabidi hiyo masaa ya 5 yenye tulitoka nikampeleka kwa Apoko, tukampiga exile kwake. So kumpiga exile si akaingia kwa mabeshte zake hapo juu. Hizo nyumba zilikuwa hapo juu. So si tuka doze. At that time hatukufanya anything. Juu tulikuwa tushaongea tukasema since mi simjui na anijui, lazima tupime kwanza before we interact. Ona?
Oh, that was thoughtful.
Yeah, so actually tulikaa kitu kama another month. So si hiyo time tumelala, yeye ametoka, jioni imefika, nimempush ameenda. So mi nimerudi. So alikuwa, I think alikuwa job mahali kwa maziwa, alikuwa na kampuni ya maziwa ilikuwa imememploy. So yeye alikuwa job busy, so tulikuwa tunaongea sana sana WhatsApp. So wakati tulimeet sasa after hiyo one month, but na the same time tulimeet kwa Apoko, hapo ndo kilieleweka sasa mara ya kwanza. Yeah, so tukajuana nje na ndani sasa. So hapo tulikuwa tushapima, tulikuwa tushaenda chemist tukapimwa, kila mtu ako safe. So tuka nini. So after hapo sasa tukaanza sasa, in between hapa si kuanga serious. So by the time tulielewana sana ndo nilianza kuwa serious na relationship. Mimi akinipata nilikuwa single, yeye alikuwa single.
We ngoja, hii time ushara mkapimwa. Kwani ulikuwa umeamua hutaki kutumia kondiko?
Ah ah.
Kwa nini?
I think, according to me, I think CD hiyo mafuta yake inaweza leta cervical cancer. Nilikuwa nafikiria hivyo.
Bado unafikiria hivyo?
Eh, mpaka sasa nafikirianga hivyo.
Mafuta ya kondiko inaleta cervical cancer.
Eh.
Ulisikia story wapi?
Alafu sasa ujue another thing, kondiko inaweza pasuka na kitu ulikuwa una avoid happen.
Oh, so afadhali uingie tu roho safi. So nikaa kuingia kwa gari unasema gari inaweza pata accident Sasa tafadhali usifunge seat belt.
Wacha tu nikae.
Juu bado kanaweza pata tu accident anyway.
Alafu sasa unajua bila seatbelt unajua unaweza accident ikahappen, unaweza ruka dirisha, lakini sasa ukiwa umefunga seatbelt before ufungue utakuwa umefinyanishwa. So kukaenda hivyo
Aki majenzi.
sasa tukaanza
Ngoja, wacha mbio. Mbona hukumwambia atumie kondiko?
Okay, hiyo story ya cervical cancer, acha tu nisikudanganye, tulifunzwa tukiwa class 8. So hiyo kitu bado inakwanga kwa akili.
Mlifunzwa mkiwa class 8 that kondiko inaleta cervical cancer?
Eh. Hiyo mafuta actually walikuwa hadi wana experiment, wanatuambia mnaona hii mafuta ati ukitumia condom italeta cervical cancer. So hiyo mentality ndo nakuanga nayo hadi wa leo. So hatujai tumia CD.
Mi tangu nianze sijaitumia, as in tangu nianze hii mambo.
Unaona mko na twins? Msitumie kabisa. Mi singekuwa natumia sasa ningekuwa na watoto 70.
Hata mi ningekuwa na wengi, lakini sasa kuna ile
Kuruka nje ya nini?
Withdrawal method.
Withdraw una time.
Mambo yenu ni mingi. Yo, who are these people? Who brought these people in this show? God damn. We. Korir. Unasikia hii story? So kondiko ina cause cervical cancer. Na toka huyu anze hajaitumia kondiko, huyu pia hajaitumia kondiko, na wamekuwa na survive na withdrawal. Pia wanasema oh. Yo. We tricky tricky sana. Let's do a poll, eh? Davido, put for me a poll hapo kwenye screen. Let's see how many people have a lot of myths and misconceptions about condoms, okay? So, niandikie hapo. Does umesema mafuta ya?
Mafuta ya kondiko.
Sio tunaandika je na English?
Lubricant of bladder.
Ati lubricant of?
Bladder.
Hi. So tuandike hapo does condom oil cause cervical cancer? Can condoms cause cancer? Can condoms cause cervical cancer?
In ladies.
Then yes or no? Kwani uko na cervix?
Sasa
Unaandika can condoms cause cervical cancers? Lazima tuandike in ladies, uko na cervix.
Na mage.
Mageki. Hiyo channel yako ya comedy irudishe. Usifunge hiyo channel yako ya comedy. Hiyo channel irudi. So andika hapo, does condom cause cervical cancer? Yes or no? Hebu tuangalie kwanza hiyo ratio. And then now I think I'll bring back ule alikuwa anaitwa Mr. Condoms, ama alikuwa anaitwaje? King of Condoms. I've hosted a King of Condoms here before, but I don't think if we tackled that question. There's an episode we had with the King of Condoms. So this guy is called the King of Condoms. He goes around giving condoms, giving sex education, kufundisha watu wenye wanatumia condoms and stuff like that. Because a lot of Gen Zs and most millennials hawatumiangi kondiko because of vitu mingi, story mingi.
Wengi.
Wengine wanapimana ukedi na macho. Hata nyinyi afadhali nyinyi mlienda kwa chemist.
Hata si ukedi kama kupima ukedi. Unaona saa hii majenzi wengi wako home, mko kwa wazazi. So hata ukipata mdemu ni unamwambia tupatane kachoche magizani mbio mbio. Sasa unaona utapata time ya kuvaa.
Ya kubai, hata kubai, because hata do ya kubai tena.
Ama kubai ama So wanachangamka hivyo. Sasa unapata place kama Githu. Unajua mimi nimeishi Githu. Watu wengi underage wanapata watu wengi.
Ya, mtoto anazaa mtoto.
Alafu sasa huko utapata tu masingle mother wengi wa young.
Githu masingle mother wako wengi?
Sana.
We? Hebu mtuambie hapa kwenye comment section. Haya, tumeweka hiyo poll. Does the lubricant used on condoms increase the risk of cervical cancer? Umechange hiyo kitu. Sema cause, hakusema increase the risk. Kwa does it cause?
Yeah, but hiyo does the lubricant used in hiyo ndio iko sawa. Na by that I imagine 57% wanasema ati yes. Yeah, but put the poll again. Cause, does it cause cervical cancer?
Iko na option tatu.
Yeah?
Hiyo poll option tatu ya wenye wajui, wenye wanajua, wenye wana.
By the way, you said a very interesting thing. So andika don't know, alafu yes no. So three, si ndio? Yeah, so tuone akina nani hawajui, akina nani wamejua. Chris Breezy, Chris Brown amechange. Anasema absolutely true, it can. Pia mimi siwezi tumia. Pia haikuangi tamu, huwezi feel anything.
By then ni ukweli.
Dapaman ako wapi? Tafutieni Dapaman. Juu hii thinking munitafutie Dapaman. We? Okay. Poll inasonga na watu wana vote we? Tayari yes 46, don't know 38, no is 14. Endeleeni kuweka hapo vote zenyu. Does the lubricant used on condoms cause cervical cancer? Wacha tuangalie venye inaendelea hapo. Wacha nisome a few comments and then we continue with this conversation because it's very interesting. Pia mimi naamini inaleta cancer, that is Gladys Saningo. Helen Kemunto, hata mimi siwezi tumia. Boiling Point, I'm a raw abiding citizen. Dapaman, kuja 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 huku, kuja huku, kumechemuka, kumekucha. Haya, Monica Tito, lollipop pia tunakulanga raw. What about human beings? Nyama kwa nyama. We endelea kufikiria tu hivyo. Tukiwa umepata hapo ukedi ndio utaamua. In fact, so Kemotech anasema in fact using condoms can help prevent cervical cancer by reducing the risk of human papilloma virus, that is HPV infection, the primary cause of cervical cancer. That is an interesting development. It's a very interesting development right there. Okay. Devin, in some ladies, it depends with the body reaction of individual. Charles Kipkorir, it doesn't cause. In fact, it prevents HPV that causes cervical cancer. Hybrid, tukiwa na kondiko huwezi nini haraka. We, na David ameagree naye. Sijui mimi na sijawahi tumia. Teachers in primary did a good job in taking us through that. No, they didn't. Because unaona watoto wamezaa watoto. She's 20, she has twins. Because aliambiwa mkitumia kondiko utapata cervical cancer. So really, if you look at it, haya, so kuna story hapa. Unajua kondiko?
Condom.
Yes.
Socks.
Yeah, socks. That's the right term.
Ama gumboot.
Socks. So they've never used it. Kwa sababu ule Morio aliambiwa ina cause cervical cancer na pia mrembo pia aliambiwa hivyo primo. So hajaitumia na anasema hawataki hata kuitumia. Na hata hapo kwa comments pia watu wengi wanasema hawajatumia because of mambo mingi. What do you think?
Hapo kwa kutumia, hata mimi sijaitumia.
Hai, Dapaman ya watho. Hey. Ehe. So umekuwa unatumia nini?
Si nyama kwa nyama.
Kwa nini?
Si mtu ni wako. Mbona mwenyewe? Alafu sasa tena si unajua kama iko na nini kuitamu. Ukivaa socks.
Hawaenjoy kuvaa viatu eh? Ukivaa socks hawaenjoy kuvaa viatu.
So unaona ukivaa socks, friction, it will not happen very well. Friction. The enjoyment of the circumference will not happen, will not appear.
Uko na watoto?
Mmoja.
How old?
3 years.
Ni mwaka.
Juu mtoto wako miaka ngapi?
Ah, lakini ni 3 years.
Ako wapi?
Mbana. Akona kwa kina mama yake, hata nitafanya kuja Nairobi.
Akuja Nairobi kufanya?
Niishi na yeye. Eh.
Okay. So guys, I thought Dapperman would help us with the story. But tumemwaga maziwa na tukamwaga mtama yote 9 10. Huyu.